Bwana asifiwe. Hope kila mmoja ako salama. Mi niko salama, nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu, niko na tumaini la uzima wa milele. Ningependa kuomba kama uko TikTok, ningeomba uingie YouTube uweze kunisubscribe kwa channel yangu, najiita Salha Ngose. Ukienda pale usearch Salha Ngose utaipata. Ina watu wengi utanipata pale. Please subscribe, share, like and comment. Kama uko YouTube, please make sure ume subscribe. Kama huja subscribe, please subscribe, share, like and comment. God bless you so much. Ningependa tushare neno la Mungu siku ya leo, na hisi ndani ya moyo wangu kuongea juu ya sauti ya Bwana. Hii neno nimeiongea mara tena, na nimekuwa nikihisi hii neno likiniongelesha ndani yangu niweze kunena juu ya vile Bwana anatunenea na tunakosa kujua ni Mungu ananena ama tunapuuza. Mara mingi mtu anajua lakini anapuuza. Nataka tuone mtu hapa alinenewa na Mungu ama malaika wa Mungu alimtokea katika kitabu cha Mitume 10, cha tusome mstari wa 3 na 4. Siku moja alasiri yapata saa 9 aliona maono waziwazi, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Kornelio akamkasia macho kwa hofu akasema, kuna nini Bwana? Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako kwa maskini zimefika juu kwa kuwa na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Huyu ni Kornelio, ninajua tunajua huyu Kornelio alikuwa mtu wa mataifa, na Biblia inasema ya kwamba Kornelio alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu anampenda Mungu, ingawa hawakuwa wamekubalika kama mataifa, hatukuwa tumekubalika wakati ule. Na Kornelio akawa anawasaidia maskini mpaka sadaka zake alizokuwa anatolea anawasaidia maskini zikamfikia Mungu, na malaika anamtokea hapa na kumwambia, sadaka zako zile unapa maskini zimefika mbele za Mungu na kuwa kumbukumbu ama kitu ya kukumbukwa. Na ndiposa hata siku ya leo tunakumbuka Kornelio, maana sadaka alizomtolea Mungu alipotolea maskini ziliweza kumfikia Mungu. Na jambo lingine, Kornelio alikuwa muombezi ama alikuwa anaomba Mungu pamoja na familia yake, alikuwa amefundisha familia yake na watu wake kumuomba Mungu. Na ukiteremka pale chini tunamkuta Kornelio akipatiwa mawaidha na malaika na kuambiwa, sasa tuma watu waende Yafa wakamwite mtu mmoja jina lake Simioni aitwaye Petro. Huyu ni malaika bado anaendelea kumwambia, tuma watu waende kwa Simioni wakakute Petro pale, na ili akuja kuombea katika hii familia, kwa maombea familia yako. Huyu ni malaika anamtuma kwa Petro. Ingawa alikuwa na uoga sababu alipomuona aliogopa, lakini alisikiliza ile mawaidha alipewa. Ukiteremka hapo chini tunamkuta Kornelio alituma watu watatu kwa Petro. Naye Petro, Mungu naye akawa amemtokea pale na maono. Biblia inasema kwamba naye Petro Mungu akamuonyesha kikapu inatoka mbinguni ikiwa imefungwa na vazi kubwa ama leso, na ikateremka ikiwa imeshikwa kona nne. Zilipoteremka sababu aliona mbingu imefunguka. Biblia inasema ilikuwa masaa kama tu haya ya saa 9. Naye alikuwa anaenda kuomba, lakini akahisi ako na njaa sana, na saa hizo ndio chakula ilikuwa inapikwa, kwa hivyo chakula haikuwa imeiva. Petro aliposikia ako na ile njaa akasikia kufifia. Alipofifia ndipo akaona yale maono, mbingu ikiwa imefunguka na ikateremshwa ile kikapu. Maandiko inasema pale katika ile kikapu, Petro akaangalia akaona kulikuwa na wanyama wale wa miguu nne ama wale wanajizi, wale wanaitwa najizi. Zile vitu tunasema hazikulangwi, huwezi tumia kama paka, Kama hizi ndege hazikulangwi, hizo ndizo zilikuwa pale kwa ile kikapu. Petro alikuwa pale na alikuwa na njaa, akaambiwa chukua hizi upike. Akasema siwezi pika hizi kwa sababu ni vitu sio safi, ni chakula hatukulangi, ni chakula haitumiwi kukuliwa na mwanadamu. Akakataa. Akaambiwa na Mungu, usiite kitu ni ambacho mimi nimekitakaza kuwa najisi ama kuwa sio safi. Na akateremshiwa hicho kikapu mara tatu akirudiwa yale maneno. Na Biblia inasema kwamba hiyo mambo ilipoisha, Petro akabaki pale akijiuliza, hii maono ilikuwa ya nini? Mbona Mungu amenionyesha haya maono? Mbona Mungu amefanya hii kazi? Mbona hii? Na ndiposa akasikia sauti inamuongelesha na kumwambia kwamba kuna watu watatumwa, usikie vile watakwambia, maana mimi nimewatuma. Na Petro wale watu walikuwa wametumwa na Kornelio, walipofika Petro aliweza kutii na kuendamana pamoja na wao. Mungu alikuwa amejua Petro haezi enda kwa sababu Kornelio alikuwa saidi ya mataifa. Yeye hakuwa Myahudi, alikuwa mataifa. Na ndiposa Mungu alimuandaa, akaandaa Petro. Bwana Yesu apewe sifa. Kornelio akatokewa na kuambiwa. Ukiendelea kusoma utapata nyumba ya Kornelio yote na hata marafiki wake wote. Petro alipofika katika ile familia, waliweza kuokoka, wakaweza kubatizwa, wakaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna hata mmoja alibaki bila. Kwa nini hii ilifanyika? Kwa sababu Kornelio aliweza kutii ile sauti alisikia. Kwa sababu Kornelio aliweza kuelewa ile Mungu amemwambia na hakupuuza. Dada yangu, ndugu yangu, ni mara mingi Mungu anatutokea. Ni mara mingi Mungu anakunenea, lakini unapuuza. Petro naye alipoona ile maono alikaa akijiuliza, hii maono ilikuwa ya nini? Hakuwa anaielewa. Ni mara ngapi dada yangu, ndugu yangu, huwa unaamka asubuhi unakuta uliota ndoto, lakini haufikiri ile ndoto. Hautafuti maana ya ile ndoto. Ingine tu una rebuke na unaondokea pale. Hata kama utarebuke, ni vizuri kujiuliza, Bwana Mungu umenionyesha haya? Kama hujaelewa, ambia Mungu ninenee kwa lugha nitakayoelewa. Petro alipokuwa amekaa pale kuuliza Mungu, haya maono Bwana Mungu umenionyesha, Mungu alimnenea na akamwambia wale watu watakuja, usikie vile watakwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yangu, ndugu yangu, ni vizuri wakati wote unapoamka kufikiria ile ndoto umeota, maana Mungu anakunenea. Mungu anaweza badilisha maisha yako kupitia ndoto zako. Mungu mara mingi siku hizi unena kupitia ndoto. Yes, najua hata unena hata kama hujalala, lakini mara mingi Mungu unena wakati mtu amelala. Tazama, alipomuona Petro, alimfanya afifie, asikie kiusingizi ile unashika mtu. Akasikia kuna njaa sana, then akahisi kiusingizi na akasisia dakika chache, yale maono ikafunuliwa kwake. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu anakunenea lakini unapuuza. Ni ndoto ngapi umekuwa ukipuuza? Maybe zingine unaona ni ndoto baya, zingine unaona ni ndoto mzito, huelewi. Ni vizuri kutafuta ufunuo wa ile ndoto ama revelation, is it inaitwa aje? Tafsiri ya ile ndoto. Na ukikosa kutafsiri, ni vizuri kuambia Mungu akunenee kwa lugha unayoelewa, maana ni Mungu anakunenea. Mungu anakunenea lakini hujui ni Mungu anakunenea. Maisha ya Kornelio ikabadilishwa kupitia ndoto. Ni watu wengi wamenenewa na Mungu lakini wakapuuza. Wengine mmenyamaza na message za watu mlipewa. Wengine mmenyamaza na message za familia zenu. Kornelio alipotii alibadilisha familia yote na akabadilishia hata marafiki wake. Maana wote walikuwa pale waliweza kuokoka na wakapokea Roho Mtakatifu na wakabatizwa na maisha yao ikaweza kubadilika. Hapo ndipo injili ya kwanza iliingia katika mataifa, juu Kornelio aliweza kutii. Kama hangetii ingekuwa aje? Ni mambo mangapi umekosa kutii na ndiposa tumekaa katika shida, sababu hatujatii sauti ya Mungu, tunaipuuza. Ni wakati wetu wa kutii sauti ya Mungu. Wakati Mungu anapokunenea, tii sauti ya Mungu.
Tafakari ukiamka ni nini Mungu amekuwa akinenea. Mungu aweze kuwabariki na muwe na wakati mwema. Nawapenda sana. God bless you so much.